Yes. Nakwambia karibu sana ndani ya Kifagio Media Team. Nikikwambia siku ya leo ni tunataka kuingia ndani ya mitandao tuweze kujiangalilia kenye kilifanyika pande ya Nairobi na Kenya mzima, wakati vijana walitokelezea wakasema Kenya ni yao. Karibu Kifagio Media Team.
Hawa ni baadhi ya waandamanaji walioandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024.
Tulishuhudia kweli kweli vijana wakiwa wametokea na wakasema raundi hii Kenya ni yao, na wakati ni sasa wamejijua ati wako na nguvu ya kusema, ndio maana wakaingia na wakasema raundi hii hatuogope mpaka makarao mpaka wazeme.
Zakayo ashuke, hakuna kitu ingine. Ruto must go.
Ehe, nini nini unataka ishuke?
Eh?
Nini unataka ishuke swa?
Kila kitu
Ehe, kama nini?
kama bei ya mafuta, mimi ni mtu wa nduthi, hiyo mafuta ikiongezewa bado nafinyika hapo, sinaona eh?
Bei ya mafuta? Ehe. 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 Ehe.
Chakula ndio hiyo.
Alafu kwa nini sasa, kwa nini haswa mnaandamana? Kwa nini?
Kwa umoja walishikana na kuinua vibandiko vilivyoonekana kumdhalilisha Rais Ruto.
Nakwambia hapo kwa hapo walisema Kenya ni yao, sababu zile vitu zote zinatengenezewa Kenya, walisema kwao ni chakula na kwao inabambika. Angalia wakicheza na tear gas.
We are being taxed our salary, and any other thing that you are going to buy with the little that you are remaining with is also taxed.
We are fighting for ourselves because our future is in our own hands. If at all we let them direct us on how they're going to direct in this country, it's going to be war unto us, and we're not going to let that happen.
Waliyaleta mateta yao mbele ya serikali wakiomba ya kwamba Rais Ruto asitie sahihi kwenye mswada wa fedha.
Na sababu ya wao wakisema, wanasema rais wao amefanya ile kitu inaitangwa chelewa chelewa, basi ndipo waliamua basi waonyeshe kwa vitendo eti wamekasirika. Tazama maneno.
Aidha, baadhi yao walionekana kuyaharibu mabiashara ya watu.
Nakumbuka ni kukasirika.
Mi ningeomba serikali isikize vijana na wakae chini waelewane. Kama ni mambo ya kupitisha bill, waangalie venye watasuluhisha zile vitu watatoa zenye haziwezekani.
Chini na mahustler asikie mahustler vile anakaa. Juu ni sisi tulipitisha yeye akuwe president. So angekaa chini na raia asikie, asipitishe vile tu anataka.
Na je, Zakayo atashuka kweli?
Zakayo hawezi shuka sababu ukipatiwa uongozi ni uongoze. Kwa hivi kitu ya maana hapa tunaonelea ama tunasikiza kulingana venye watu wanasema ni asikizane na maasla vile wanataka.
We are shocked by the actions of the police here, because now we have 8 young people who have been admitted here with bullet wounds. 3 who are already in theater and others who are waiting to be taken into theater. This is completely, utterly unacceptable and unnecessary, because the right to peaceably demonstrate unarmed is a constitutional right.
Kwa kweli hasira hasara, wengi waliumia na wengine kufa kutokana na maandamano haya.
Lakini walisema pamoja na kukufa na wengine kuumia, hawajali mpaka mswada huo ulipitishwa na wabunge ushuke.
Alipigwa na tear gas hapa Mwembe Tayari Mombasa. Kisha nikaitwa kazini, nikifika hapo tukimpeleka hospitali, alikuwa ashakata roho. Mimi kitu naomba tu ni justice kwa mtoto wangu kijana.
Before he collapsed, he claimed that the tear gas had disenabled his lungs to breathe. I'm appealing to the president. I campaigned for your government. We mobilized the youth. This is a cry from the youth. Open dialogues, open talks. Don't call us treasonous, please, Mr. President.
Vijana wetu leo wametokezea kama wananchi wengine wa nchi hii yetu ya Kenya, wakafanya maandamano. But maandamano yenyewe imegeuka ikakuwa ni vita sasa baina ya polisi na vijana.
The youths are peaceful. Please do not use excess force on these people. If you use excess force on these people, mtachoma hii nchi.
Rais Ruto alionekana kutotishika na yale na hadi kuwaita majangili.
Nao wakasema hapa ukweli wa mambo ni kuenda kuonyesha nguvu yao ndio ajue wao ndio kusema.
Waandamanaji hawa walionyesha kuwa na nguvu, kwani hadi walienda katika ofisi ya Jaji Mkuu Martha Koome na kuharibu mali pale ndani.
Hawa ndio wanaitwa Gen Z. Hawa wazee ndio kuchaguana, na hawa wazee wanasema lazima wasikizwe. Kwa hivi rais, tunakuomba usije ukapoteza muda.
Bila kupoteza wakati, pia walienda na kuharibu mali katika City Hall.
Na wakasema bado wanapeperusha bendera ya Kenya. Kwa hivi wasiposikizwa maandamano bado itaendelea.
Maskari wakakuja wakatupiga marisasi. Mwingine naye aliumia jana kwa sababu wengi wetu wakukuwa maskari wakuwa na tear gas. Tear gas walikuwa wamesahau.
Jana we are here because jana tulikuwa kwa maandamano yenye ilikuwa very peaceful. Hatukuwa na shida yote tukianza maandamano asubuhi hadi jioni, wakati ambapo maskari wenyewe walikuja. I don't know kwa nini maskari hawapendi peace. Wenyewe walikuja wakatuingilia na wakaanza kutupiga tear gas. Tear gas venye iliisha, wakaanza nao kutumia live bullet.
Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty, place to be found within our borders.
Zakayo, Zakayo, kweli unayoyafanya ni haki?
Na sasa ndipo tunajiuliza ukweli wa mambo ni eti wale vijana kulingana penye wametokea wakiwa wengi, wengine wamepigwa marisasi, wengine wamepigwa na wengine kujeruhiwa, ama hii mswada bado itapita?
We gave you the entry, we are going to show you the exit. Mr. President, Mr. President, watch us.
And we are here as the youth and the people to commune and reject the finance bill. Our lives are tough. People are struggling. People don't have places to stay. People don't have meals to eat. Families, fathers can't put food on their table. We need change in this country, and this finance bill is not going to bring that change. We don't want to carry debt. We want to change this. We want to change this country. We want you as the government to be accountable.
Mswada huu kwa kweli uliwakandamiza na kuwafirisisha Wakenya.
Wakenya wote wote Kenya mzima, hata hatujawahi ona wakiwa wametokea hivyo, na inaonekana Kenya mzima hakuna pahali hawajakasirika,
wakisema ya kwamba kesho wanatembea hadi upande wa State House.
Na hapo ndipo tulisema rais, usije ukachelewa zaidi, sababu chelewa chelewa upata mtoto sio wake.
To the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.